Sana kwa sasa hivi ni pamoja na ile story ambayo imekuwa ikisema kwamba wasanii mbalimbali wananunua views kuhakikisha kwamba wanatazama, waonekane wametazamwa sana ama video yake imetazamwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hili jambo lilienda mbali sana na lilikuwa linahusisha wasanii wengi ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya kupitia mitandao ya kijamii. Sasa story ilivyo, mmoja kati ya wanafunzi kutoka vyuo vikuu alijitokeza akachambua akisema kwamba huu ni mtindo wa kubadilisha tu kodi ambazo zinatumika kutengeneza website, lakini katika maelezo yake amejaribu kueleza tu kwamba ni jambo la muda mfupi ambalo haliwezekani, kwa maana ya kwamba ukiweka unaweza kuonyesha kweli na ukiona unaweza kuona kama views zipo, ila ukiunganisha na mtandao wa internet hali halisi inaonekana. Sasa HANSCANA aliibuka weekend hii hapa akawa anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani baadhi ya wasanii wamenunua views ama wamenunua views waweze kutazama, na akawa ameenda mbali zaidi, akawa anajaribu kueleza kwamba yeye anaweza akanunua views, na akasema akitolea mfano wa video ya Maua Sama. Sasa kwa sababu kitu nimemtafuta mchizi wetu KENEY MMARI, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kimitandao, anatuambiaje kuhusiana na swala zima la ununuzi wa views? Maana nchi yenyewe imeenda mbali hadi leo AMBERLULU kajitokeza akiwa anasema bwana HANSCANA, nataka ninunue views nimfunike NANDY na ZUCHU. Unajaribu kuelewa hii kauli ya AMBERLULU? Hebu tumsikilize kwanza hapa mchizi KENEY MMARI.
Ngoja niweke jambo moja sawa, la wazi kabisa, naweza nikaanza, sio? Hakuna issue ya kununua views. Kununua views kwa kifupi ni jambo lisilowezekana kabisa kwa teknolojia za sasa. Zamani tunaweza kusema ilikuwa inawezekana, lakini kipindi ambacho hii mitandao inaanza, lakini kwa sasa mtu yeyote anayenunua views maanake ananunua bot ambao kama mtu akinunua na ikibainika na YouTube, basi akaunti yake inaweza ikafungiwa moja kwa moja na isiwe na nafasi ya kurudi tena. Kwa hiyo katika utaratibu wa sasa na teknolojia zinazotumika na YouTube, hakuna uwezekano wowote wa kununua views. Kwa hiyo changamoto yote ambayo inapotokea wakati wa uhesabuji wa zile idadi ya watu waliotizama video au waliosikiliza maudhui yoyote kwenye YouTube, changamoto yote inayotokea inaweza ikawa ni changamoto ya kiufundi tu. Kwa mfano, YouTube hawahesabu views kwa mtu amekaa anazihesabu zinazoingia au watu wanavyoingia. Wana mtambo ambao unahesabu, na ule mtambo unapogundua kwamba kwa mfano kuna mtu mmoja anarudia kuangalia mara nyingi mara nyingi mara nyingi, inaweza ikatokea mimi nimeangalia mara 30 au 50 video moja na refresh na rudi kuangalia, kwa hiyo ile inahesabu. Lakini hapo mbeleni unapokuja kufanya tathmini unaona kwamba hii ni IP moja, yani ni identity ya mtu mmoja iliyoangalia mara 50. Ina maana inaondoa zile 49 inaacha view moja. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatokea kwamba views ukaona zimeshuka kwa sababu unakuta kuna watu labda 10,000 waliorudia rudia kuangalia mara mbili mbili. Kwa hiyo unakuta views zimeshuka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba kwa teknolojia ya sasa, mtu ambaye anasema kwamba kuna watu wananunua views ni haelewi jinsi ambavyo YouTube inafanya kazi.
Yeah, KENEY MMARI amesikika vizuri sana akiwa anajaribu kuzungumza na jinsi ambavyo ile teknolojia ya sasa ni kwamba ni kitu kisichowezekana kabisa na hakuna kitu kinawezekana katika teknolojia ya sasa. Kama unataka kununua views yani hauwezi.
Mzee wa Mikito Nunu.